Mombasa oye! Mombasa mambo! Muko ngangari! Tusalimie rais na alama ya tutam, alama ya tutam, alama ya tutam. Pande hii, pande, tusalimie rais, salimie rais. Mheshimiwa Rais, hawa watu ambao naona hapa, hawa ndio walinifundisha mimi kusema kama noma, kama mbaya, kama noma, kama mbaya. Hiyo tabia, Your Excellency, ni ya watu hawa. Hawa ndio watu wa mbaya mbaya, noma noma, mbaya mbaya, noma noma. Your Excellency, watu wa Mombasa ni watu werevu. Watu wa Mombasa ni watu wajanja. Watu wa Mombasa ni watu wanaona mbali. Ukiwakujia wanakuonea 18. Ni kweli si kweli? Na hao watu wa Mombasa wanajua sana kama siasa ya kesho hupangwa leo. Siasa ya kesho hupangwa lini? Leo. Na hao watu wa Mombasa saa hii wanajua umuhimu na faida ya kuwa katika serikali. Kwanza hii soko hii, Your Excellency, imekaa hapa miaka nenda miaka nenda. Sasa soko mpya yaja iji na nyumba juu yake yaja iziji. Naomba wana Majengo, wana Mvita, tafadhali hakikisheni mumechukua hizo nyumba zikuwe zenu hizo. Nyumba zikuwe za nani? And my colleague Alice, waziri wa manyumba yuko hapa. Nimemwomba hizi nyumba ziwe za watu wa nani? Watu wa nani? Your Excellency, Your Excellency, sisi tunasema namna hii. Hapa kulikuwa na wafuasi sugu sana wa marehemu Raila Amolo Odinga. Walisimama na baba kwa hali na mali, kwa mvua na jua, kwa dhiki, kwa furaha. Ni kweli si kweli? Ni kwa sababu alikuwa rafiki yetu, alikuwa kipenzi chetu, tulimpenda akatupenda, tulimsikiza akatusikiza, tulimfata kwa sababu ya historia, kwa dhulma za historia. Ni kweli si kweli? Jimbo letu la Pwani limedhulumika kwa miaka mengi. Kwanza mambo ya mashamba, na sasa Mheshimiwa Rais, hata hii Majengo hii na Bondeni hapa Mvita bado kunao mabwenyenye wameshikilia mashamba na watu wetu hawana title deed. Na kwa sababu umeanzisha msururu mpya wa kukomboa mashamba including Mvita constituency, watu katika jimbo la Pwani haiwezekani tena ulale usiku hujui kama utaamka ama umefukuzwa. Ni kweli si kweli? Na tumeona hayo katika mikono ya na sio mwingine isipokuwa Rais Daktari William Samoei. Si namna hiyo? Nataka niwaulize wana Mombasa, si nyinyi mlinifanya mbunge nyinyi, mkanifanya gavana, mkarudia tena gavana, mkiangalia sura yangu hakuna siku naweza kuwa rais mimi. Mimi siwezi kuwa rais mimi. Mimi siwezi kuwa rais. Mimi siwezi kuwa rais mimi. Nawauliza wana Mombasa, nawauliza, mkiangalia hii sura siwezi kuwa rais mimi. Ndio maana naambia safari ya kesho pangwa lini? Leo. Nataka niwaambie United Opposition hawakutuweka katika hesabu, na wajuzi wamenitusi hapa, walikuja hapa bahati yao. Bahati yao leo bosi wangu yuko hapa. Bahati yao, lakini ningewapaka kuwapaka ama niwapaka kidogo. Niwapaka kidogo. Bosi yuko hapa jamaa. Niwapake kidogo. Ni mazembe si mazembe? Ni waizi si waizi? Ni majangili si majangili? Waende wasiende? Na wauliza sasa, mimi nilimfuata baba, sasa tunamfuata Ruto. Nataka mimi mnihakikishie tumsaidie Ruto kwa hali na mali. Ikifika kesho na yeye tufanye nini? Atufanye nini? So kwa hiyo tumsaidie sasa, lakini hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele. Mombasa mnasemaje? Mombasa mnasemaje? Mombasa mnasemaje? Mungu awabariki.